I'm grateful this morning, oh God, that you have chosen by your grace and mercy to dwell among us. You say, blessed are the people that you dwell amongst. Oh God, we thank you that you are our God in all generations. This moment we glorify your name and we thank you for a wonderful day in your presence. We thank you for the feet of your servants in this house. We thank you for men and women in this house.
Yes.
We thank you that you have received all the praise and adoration. We thank you that you have met everybody at their point of need. No one is going home the same, oh God. We thank you that your word is quick and is sharp to meet us at our very point of need. In the name of the Lord Jesus, we glorify your name and we give you praise.
Yes.
Hallelujah to the King.
Hallelujah.
Hallelujah to the King.
Hallelujah.
Hallelujah to one who is worthy.
Hallelujah.
Hallelujah, he has given you bread this morning.
Yes, Lord.
Hallelujah, he's lifted you up this morning.
Hallelujah.
We bless his name.
Yes, Lord. We bless you.
And the church says amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
We are going to share time, but I have a scripture I just want to read. And then I call our pastors. Hallelujah.
Mm.
I want us to know that we are not wasting any time in the presence of God.
Mm.
When you see us sing, when you see us rejoice, we are rejoicing in the presence of our Father.
Mm.
And I have a scripture today that says, it's in Psalms verse 89. Hallelujah.
Amen.
Psalms 89 verse 15. I want to read. He said, blessed is the people that know the joyful sound. Hallelujah.
Amen.
Blessed is the people that know the joyful sound. They shall walk in the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wamebarikiwa wale ambao wanajua sauti ya shangwe.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hebu mpe Bwana shangwe mchana wa leo. Maana kuna baraka katika kushangilia Bwana. Kuna baraka katika kumtukuza Bwana.
Hallelujah. Yes.
Kuna baraka katika kumuinua Bwana.
Yes.
Biblia inasema amebarikiwa watu ambao wanajua the joyful sound.
Mm. Yes.
Hallelujah. When we come in the presence of the Lord, the Bible says there is joy and there is peace and there are pleasures.
Amen. Mm. Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
So you are blessed this morning when you understand that there is the presence of God, there is joy.
Yes. Yes.
In the singing of songs, there is joy.
Yes.
In worshiping of God, there is joy.
Yes.
In dancing to the Lord, there is joy.
Yes.
And the Bible says, they shall walk in the Lord.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
They shall walk in the light of thy countenance.
Yes.
Watatembea katika mwanga wa neema yako.
Yes.
Mtu anisomee kwa Kiswahili.
Mm.
Hautatembea kama umefinywa.
Mm.
Mizigo yako inawachiliwa.
Mm.
Maana wakati unamchezea Mungu kuna baraka.
Mm.
Wakati unamchezea Mungu unamuinua.
Mm.
Wakati unamchezea Mungu you acknowledge who he is.
Yes. Yes.
Unawacha yote ambayo unajua. Somebody read for me in Kiswahili, Psalms 89 verse 15. Hallelujah.
Amen.
Blessed is the people. Mwenye amepata, nataka tusome tukienda. Wamebarikiwa watu. Blessed is the people who has the Kiswahili version to read for me.
15.
Yeah. Blessed is the people that know the joyful sound.
Heri watu wale waijuayo sauti ya shangwe,
Hallelujah.
Amen.
They shall walk.
huenenda katika nuru ya uso wake.
Hallelujah. Huenenda katika nuru ya uso wa Bwana.
Amen.
Wamebarikiwa watu ambao wanajua the joyful sound. Pastor, soma.
Yes. Verse
Endelea, soma.
16. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa.
Haleluya. Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako.
Na kwa haki hutukuzwa.
Haleluya.
Amen.
Furaha inawachiliwa mchana wa leo.
Amen.
Amen.
Amani inawachiliwa mchana wa leo.
Yes.
Amen.
Ushindi umewachiliwa mchana wa leo.
Amen.
Amen.
Even if we don't go, we don't hear the word, we have already preached.
Mm.
Hata kama hujasikia neno, neno leo limehubiriwa. Kwa sababu tunapomtukuza hapa Bwana, tumeijua sauti ya kumtukuza Bwana.
Mm. Mm. Yes.
Biblia inasema, blessed are the people that know their God.
Mm.
They shall do exploits.
Yes.
They shall be Wamebarikiwa watu ambao wanaujua sauti ya shangwe, watatembea katika nuru ya Bwana. Ambia mwenzako, natembea katika nuru ya Bwana.
Natembea
Kuanzia leo giza haina mamlaka juu yako.
Amen.
Kuanzia leo uchawi haina mamlaka juu yako. Kuanzia leo kushindwa haina mamlaka juu yako. Kuanzia leo mizigo imewachiliwa juu yako, kwa sababu umejua kumtukuza Bwana. Kuna baraka katika kumtukuza Bwana. Kuna baraka katika kumwinua Bwana. Kuna kuinuliwa katika kumwinua Bwana. Wamebarikiwa. Unapomchezea Bwana anafurahi. Unapomchezea Bwana anainuka na katika kiti chake cha enzi na anakuangalia. Biblia inasema mkono wake sio mfupi ukose kuokoa, ukose kuponya. Hawezi mchezea Bwana akakosa kukuinua. Hawezi kuinua Bwana katika sifa na shangwe. Make a joyful sound to the Lord. There is a power in making a sound.
Hallelujah.
Waliambiwa katika Joshua kwamba kazi yao watembee tu siku ngapi?
Saba.
Watembee siku ngapi?
Sita.
Watembee siku ngapi?
Sita.
Watembee siku ngapi?
Sita.
Wakishatembea siku ya saba wafanye nini?
Wapige kelele.
Siku ya saba wafanye nini?
Watoe shangwe.
They make a sound.
Yes.
I want you to make a sound this morning. Blessed are the people that know their God. Blessed are the people that know the joyful sound. They shall walk, O God, in the light of thy countenance. Watatembea katika mwanga wa neema yako. Hallelujah. The Bible says the path of the righteous are ordered of the Lord. And Lord, the God knows where they step. God knows where they go. Au miguu yako haitaenda mahali haistahili.
Yes.
Miguu yako haitaenda kwa mauti.
Yes.
Miguu yako haitaenda kwa kisa.
Yes.
Miguu yako haitafungiwa.
Yes.
Haya, blessed are the feet. Oh, that bring glad tidings. Miguu yako imebarikiwa. When you come in the house of the Lord, you are blessed. So amebarikiwa yule na watu wale ambao wanajua the joyful sound.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
A sound of joy.
Yes.
A sound of joy.
Yes.
A sound of celebration in the house of the Lord.
Amen.
Where burdens are lifted. Hallelujah. Ukiingia hapo ukiwa mgonjwa unapona.
Yes.
Ukiingia hapo ukiwa umefinyiliwa unapona.
Yes.
The people, the servants of God do not need to raise their hand or lay their hand on you. Just by the power of the joyful sound.
Yes.
There is deliverance.
Amen.
The power of the sound. The power of the sound. The power of the sound. Celebrate Jesus with a sound. Celebrate Jesus with a shout. Nguvu katika sauti. Nguvu katika sauti. Celebrate Jesus. Shout for the Lord. Shout for the Lord has given you. Shout for the Lord has given you. You know when you make a shout, when you make a sound, there are things you will not pray for. Kuna vitu utapata just by dancing before the Lord. Hallelujah. Nani anajua ule mtoto wa the daughter of Herodias? Aha, nani anakumbuka katika Biblia the daughter of Herodias alifanya nini? Alifanya nini? Aliuliza wapewe nini? Aliambiwa enda ucheze mbele ya baba yako. Na ukishacheza, when the king is pleased, what he will ask you something. And what will you answer? I want the head. Hallelujah. Forget about the bad thing. Kuna baraka ambazo tunapata kwa kumsifu Bwana tu.
Yes.
Kuna baraka ambazo tunapata kwa kumtukuza Bwana tu. Maana tunamwambia bila yeye hatuwezi.
Yes.
Tunamwambia bila yeye hatupiganie. Bila yeye hatutetee.
Yes.
Bila yeye hatuwezi kusonga. Hallelujah. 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 Jehoshaphat aliambia, you will not need to fight. Sema no more fighting. No more fighting. No more fighting. No more fighting. Because I am blessed, I know the joyful sound. Can somebody make a joyful sound? Hallelujah.
16. In thy name shall they rejoice. Hallelujah.
Verse 16.
Yeah, in thy name shall they rejoice.
Kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa.
Hallelujah. In thy name shall they rejoice all day. Hallelujah.
Yes.
Kwa jina lako watafurahia siku nzima.
Furahi mchana kutwa na kwa haki yako.
Hallelujah. Unajua a day in the eyes of the Lord is like 1,000 years. Hallelujah. Siku katika macho ya Bwana ni kama siku elfu, miaka elfu. Kwa hivyo Biblia ikisema a day inamaanisha siku za maisha yako. Ukijua baraka ya kumake a song to the Lord, utatembea katika furaha, hata hali ikae aje, utakuwa unaangalia unafurahi, kwa maana upendo na amani ya Bwana itakushukia na wewe mwenyewe utajipata ukifurahi. Haleluya! Na katika haki yake utainuliwa. You shall be exalted. Unajua Mungu anapo exalt mtu haangaliangi wewe uko na nini, haangaliangi umetoka wapi, hataki kujua kabila lako, hataki kujua ni nani alikukataa, hataki kujua ni nani alikuacha. Ukifurahia katika wema wake, wakati Mungu anakuinua, hatataka kujua umetokea wapi, maana alikuchagua kabla ya msingi ya dunia na akakuita kwa jina lake na akakuita mwana wake. The Bible says he chose us in him before the foundations of the world, na akawa na mpango mzuri kwetu, akasema, "I know the plans I have for you, plans to lift you, plans to exalt you, plans to bless you." So the blessings, kuna baraka ambazo zinakuja wakati tunamshangilia Bwana. Kuna baraka ambazo zinakuja wakati tunajitoa kwa kumsifu Bwana. Kuna baraka ambazo zinaingia wakati tunanyenyekea tu na kumwabudu Bwana. We share in the glory because we are blessed people. Hallelujah. Tunashiriki utukufu wake kwa sababu tumejua kumwimbia Bwana, na hatuimbi kwa sababu tuko na sauti, tunaimba kwa sababu tunajua tunaimbia nani. Maana vita vyetu anafanya nini? Anapigana. Aliambia Jehoshaphat, "You will not need to fight in this battle. What you need is just to begin to worship me. Tell the people, gather the people to begin to praise me." So ukuta zimeanguka asubuhi ya leo, minyororo imeanguka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mikosi imetoka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Maangamizo imetoka asubuhi ya leo. Ile adui alikuwa amepanga, Bwana amepindua kwa sababu amepokea sifa asubuhi ya leo na amekuinua. Tembea kama yule ameinuliwa, tembea kama yule ametukuzwa. Unajua kutukuzwa it's about being lifted. Exalted is a notch higher. Kutukuzwa ni hiyo Ephesians 2:6. We are seated in Christ Jesus, far above powers and principalities. Kuna ile ambayo ilikuwa inakushinda, kuna ile ilikuwa inakunyemelea, lakini wakati umetukuzwa unapata kuna njia unaenda kupita, unapata kuna vita haupigani, unapata kuna majibu sasa hautajibu, unapata halekota hamasataya, unapata kuna maneno hautaongea kwa sababu amekuinua. Unapata baraka zingine hayarosataya, unapata watoto wanasoma, haujui vile wanasoma, unapata njia imefunguliwa kwa maana umetukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilieni Bwana.
Kukuinua. Kuna maombi hatutaomba. Hasijasema tusiombe. Kuna maombi hatutaomba. Tunapomsifu Bwana in spirit and in truth, tukimchezea kama watoto wadogo. Biblia inasema Daudi alicheza mpaka nguo zikararuka, yaani aibu ilimtoka. Aibu inatoka mtu leo, aibu inatoka mtu leo, kung'ang'ana kunatoka mtu leo, kwa sababu Bwana wa uzima amebariki watu ambao wanajua to make a joyful sound. Glory to Jesus. Glory to Jesus. For thou art the glory of their strength, and in thy favor our horn shall be exalted. Hallelujah. For thou art the glory of their strength. Hizo nguvu sasa si zako peke yako, zimeongezewa. Hizo nguvu zimeongezewa. Sasa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa ni nguvu za moto wa Kristo. Sasa ni nguvu za damu ya Yesu. Hizo nguvu zimeongezewa sasa. Sasa sio nguvu zako, sasa sio nguvu zako, ni nguvu za jina la Bwana, ni nguvu za neno la Bwana zimeongezewa sasa juu yako. Na kwa kibali cha Bwana our horns are exalted. Tutatembea kama wafalme, tunatembea kama wafalme. When your horn is exalted, you are a king. You walk like a king. What does kings do? They decree. The Bible says the word of king is what? Power. Is a power. The word of the king is what? Power. Is power. Sasa utanena na mamlaka, unanena na ushindi, unanena ukiwa na assurance, kwa sababu your horn is what? Is exalted. Mapepo inatoka mbele yako, kuangamia kunatoka mbele yako, kushindwa kunatoka mbele yako, hali zinakutii sasa. When you make a sound, when you are in that house, kama umeshindwa kuomba, just begin to sing. Just begin to sing. Begin to worship. Make a sound. Shout hallelujah in that house. Scream the name of Jesus in that house. Just make a sound. Don't keep quiet. Just make a sound. Just make a sound. The Bible says, whoever calls on the name of the Lord, he shall be saved. Make a sound of the Holy Ghost. Make a sound of the Holy Ghost. The Lord comes in the sound. He's a God of the sound. He honors the sound. The Bible says in the upper room when they waited for him, the sound came like a mighty rushing wind. And it came on the people clothed in tongues of fire. When you make a tongue, you are impacted. When you make a sound, you are impacted by the power of the Holy Ghost. God Ghost moves in the sound. The language he understands is the language of the sound. Make a sound to the Jesus Christ. Make a sound to the Son of God. Make a sound to the Holy One of Israel. For thou art the glory of their strength, and in thy favor, hallelujah, our horn shall be exalted. Hallelujah. Utatambulika kama mwana, utajulikana kama mwana, utaonekana kama mwana, utaanza kuinuka na kusonga. Milima mbele yako sasa inatoka. Kama unaamini sema amen. Kwa jina la Yesu, ile ulikuwa upate sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Ule mtu ulikuwa unatamani kuona na ako na baraka yako, mpatane sasa katika jina la Yesu Kristo. Watoto warudi shule wakiwa wazima in the name of Jesus. Walindwe wakiwa shuleni, tulindwe tukiwa kazini. Bwana abariki kazi ya mikono yetu na ainue wale walio chini. Anasema let the weak say they are strong, wale ambao wako chini waseme wana nguvu. Hallelujah. For the Lord is our defense, and the Holy One of Israel is our King. Glory to God. Blessed is he who knows the power of the sound. Hallelujah. Ukiona watu wakimchezea, join the dance. If you see people screaming and shouting Jesus, join the screaming. Because there is the power of the sound. We walk with understanding. We walk with understanding. We know our God. As we dance for him, as we sing for him, as we praise him, as we make a sound, he hears and he answers. He causes wars to cease.
In our lives. He dethrones. Hallelujah. The enemy that amekalia watu wake anamshusha na mizigo anashusha na anapatia watu wake uhai na uhuru. Hallelujah. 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 Let your soul rejoice. Let your soul rejoice. Let your soul rejoice. Let your tongue speak of his goodness. Let your soul rejoice. Let the church rejoice. Let the church rejoice. Walk in the power of God. Walk in the mercy of God. Walk in the favor of the Lord. Be strengthened in your inner man. In the name of Jesus. Let the enemy give way. Let the enemy give way. In the name of Jesus. Misukosuko give way. Mahangaiko give way. Ukosefu give way. Magonjwa give way. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Make a joyful sound. It means a lot in the heavens. Make a joyful sound. It means a lot in the heavens. Make a joyful sound. That is the sound of the heavens. Make a joyful sound. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Amefanya mambo makuu. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Nuru yake imewaangazia. Shangilia Bwana. Upendo wake unawafunika. Shangilia Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. God bless you.
Amen.
God keep you.
Glory.
Hallelujah.